Kwa majina ninaitwa Grace Lolim. Siku ya leo tumekuja kufuatilia kesi ya sodomy ambayo ilifanyika kiwanjani katika msikiti ya Hidaya. Na kenye imetufanya tuweze kuja kufuatilia ni kwa sababu kuna kesi kama hiyo imewahi fanyika the same place na iliripotiwa kwa polisi, watu walipatiwa OB lakini haikufuatiliwa hiyo kesi. Inaweza kuwa labda upande wa serikali ndio hawakushughulika sana ama upande ya wale walifanya hiyo. Lakini shughuli ambayo inatufanya sisi tuweze kufuatilia, tumeona kwamba trend imebadilika. Tulikuwa tunafuatilia mambo ya wasichana katika mambo ya rape, lakini sasa tumeanza kuona kwamba vijana pia wanaumia, na tukiangalia hii kesi hii ni mbili sasa. Je, ni ngapi ambazo hazijawahi kuripotiwa? Na kama haijawahi kuripotiwa, ni community ndio iko inakataa kuripoti kwa sababu ni maneno ya mtoto kijana, ama ni serikali inachukulia tu hivi hivi, ama polisi wanachukulia hivi hivi? Kwa hivyo sisi siku ya leo tumefuatilia hiyo kesi na kiwango tumepata ni kwamba kesi ilitendeka Jumamosi masaa ya jioni. Gender desk waliweza kuelezewa na yule mama yuko kwa gender desk askari aliweza kufuatilia hiyo kesi, akaenda mpaka hospitali na mtoto akajaza P3 na akajaza kila kitu. Lakini ni kwamba yule alifanya kitendo hajashikwa bado, hajapatikana, na pia jamii haina information ya kutosha, kwa sababu kuna pia controversy ya kwamba kijana ni miaka 16. Wamesikia kwamba sijui ni mzazi amemweleza polisi mtoto ni wa kijana miaka 16. Pia tulikuwa na interest ya kutaka kujua, but tuliweza kuambia kijana ni between miaka 19 na miaka 20, kwa sababu that is an adult ambaye ni lazima achukuliwe katika sheria. Na kile pia tunataka kujiuliza katika mambo ya utetezi, sisi kama kina mama labda inatutia uchungu sisi wakati tunaona dhuluma inafanyika, lakini unapata kwamba tuko watetezi wengi ya kiwanaume wengi, lakini unapata kwamba labda ni mmoja anaweza jitokeza ama akose kujitokeza, kwa sababu pale mahali tulikuwa tu wawili. Lakini tunashukuru pia kuna mmoja wetu ameweza kutujoin, na ninaomba kwamba tuwe na ushirikiano wakati tunafanya mambo ya kutetea haki ya binadamu na asua mambo ya dhuluma, kwa sababu dhuluma ndio imerudisha maendeleo nyuma. Dhuluma, yule mtoto vile ameweza kutendewa ile kitendo hataweza kuwa kama yeye, kwa sababu ni mtoto wa miaka 6, miaka 5, 6. Ni mtoto ambaye ataishi na hayo mawazo. Kwa hivyo kama organization tunataka speed investigation na hiyo kesi na tuone kwamba haki imeweza kutendeka. Viongozi wa kidini wana jukumu, kama hawajawahi kuona kwamba kulikuwa na sababu yao kuingia katika kupambana na mambo ya gender based violence, saa hizi imewafikia. Kwa sababu hata katika msikiti na katika makanisa tunastahili kuwa baada ya kuhubiri ni lazima uweze kusema mambo kama hayo, kwa sababu hayo yatatufanya hata tusione ufalme wa mbinguni. Kwa sababu kama Biblia inasema kwamba usiue, usizini, usiseme uongo, itakusaidia wakati unaelezewa, unafafanuliwa kwamba kitendo kama hiki inaweza kukufanya usiende maybe kupata yale ulikuwa unatarajia kwa Mungu. Kwa hivyo wazee tuseme masheikh, maimam wanastahili kujitokeza ili waweze kuhubiri against gender based violence na waweze kuambia washirika aswa Muslims waeleze, kwa sababu wakitoka hapo wanaweza kushare hii maneno na watoto wao, na I think watoto watakuwa na ile nidhamu ambaye itakuwa maadili mema kwao. Kwa hivyo viongozi wa kidini wastahili kubaki nyuma wakati tunapambana na mambo ya dhuluma. Wanastahili kuwa mstari wa mbele ili kutusaidia katika kiroho. Nafikiri sheria iko clear ya kwamba mambo na rape, mambo na defilement hainanga alternative justice access. Inakuanga ni sheria, ni legal na ina vipengele ya kuweza kustaki yule mtu. Kwa hivyo tunaomba kotini pia, na tunajua kwamba kotini inafanya kazi kiwango yake. Labda tunataka tu kusema waweze kuspeed wakati kesi kama hiyo inakuja, sio mtoto kesi imewekwa akiwa na miaka 5, kesi iweze kuamuliwa akiwa na miaka 10, haitakuwa na maana. Kwa hivyo kesi kama hiyo ya watoto ikifika pale kotini ihakikishwe kwamba imeharakishwa, imewekwa kipao mbele na haki iweze kupatikana.